Mambo vipi mtu wangu, mimi nafahamika kama Ronald Terer. Hii ikiwa ni weekend kubwa nyingine tena kule nchini Uingereza kwenye masuala ya michezo, kuna fainali ya kombe la FA ambayo inakutanisha mahasimu wa jadi, hii ikiwa ni debi la Manchester. Manchester City wanawalika Manchester United katika uwanja wa Wembley. Na ukiangalia hivi majuzi Manchester City wamesha shinda kombe la Premier League, yani wameshashinda taji la Premier League. Pia upande wa Manchester United wameshajishindia taji la Carabao. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ya kukata na shoka, itakuwa ni mechi babu kubwa. Na ikiwa timu zote mbili zitaweka vikosi vyao vya kawaida, mimi naona itakuwa ni mechi ya kukata na shoka, mechi ya kufa mtu, mechi ya kufa kupona. Ukiangalia David De Gea akiwa pale mchumani, ameibuka kuwa kipa bora wa msimu huu, ameibuka akiwa na clean sheets 17 na ameshinda taji la Golden Glove. Vile vile Manchester City wanajivunia pia kipa bora Ederson Moraes ambaye amechangia kabisa ufanisi wa Manchester City katika hiyo miaka yote ya hapo nyuma na pia hivi sasa anaendelea kuitumikia klabu hiyo. Ukikuja kwenye safu ya kati, yani midfield, Bruno Fernandes, Fred, Casemiro ambaye ni msimu wake wa kwanza kule nchini Uingereza ameonyesha mchezo mzuri kabisa, ameonyesha mchezo wa hali ya juu. Upande wa Manchester City wanajivunia Rodrigo, wanajivunia Bernardo Silva, wanajivunia Jack Grealish kule upande wa wing, yani pembeni kulia pale mbele. Jack Grealish amekuwa na msimu bora kabisa. Ukikuja pale ushambulizi, kuna yule jamaa Erling Haaland ambaye ameibuka kuwa mfungaji bora wa msimu, ameibuka vile vile kuwa mchezaji bora wa msimu na mchezaji bora mdogo wa msimu. Ukienda upande wa Manchester United wanajivunia Marcus Rashford licha ya kuwa na majeraha ya hapa na pale, angalau ameibuka miongoni mwa washambulizi bora, washambulizi wenye wamefunga magoli mengi kule nchini Uingereza. Kwa hivyo mimi naona itakuwa ni mechi babu kubwa, mechi ya kukata na shoka, na yeyote ambaye atashinda mechi hii naona akishinda labda kwa magoli machache, labda 2-1, 2-0 au hata kwenda extra time, lakini roho yangu inaniambia huenda Manchester City wakachukua taji la pili. Kumbuka wameshachukua Premier League, leo huenda wakachukua pia vile vile FA. Na kumbuka pia Manchester City wako fainali ya UEFA Champions League, watacheza na Inter Milan kule Istanbul, Uturuki. Kwa hivyo tungoje dakika 90 tubaini mbivu na mbichi, na ikija ni upande wa kujilinda, tunaweza sema angalau kikosi cha Manchester City ya the defense wamekuwa na umakinifu fulani ikilinganishwa na Manchester United. Kumbuka juzi Manchester United wakicheza Europa League dhidi ya Sevilla waliadhibiwa kutokana na makosa ya walinda lango wao wenyewe wakiwa kule Old Trafford na vile vile walipotembea kule Sevilla katika nchi ya Hispania. Kwa hivyo ikiwa mechi hii ya leo itaamuliwa kwa namna timu inavyojilinda, tunaweza sema basi Manchester City wana hiyo advantage ya kushinda mechi. Hata hivyo dakika ni 90, uwanja ni wa Wembley kule nchini Uingereza. Nani ataibuka kidedea baina ya Manchester United the Red Devils na Citizens, the Citizens Manchester City? Nimekuwa nahodha wako Ronald Terer. Kwa heri kwa sasa, tupatane tena wakati mwingine.